Mwezi Septemba umekuja au umeanza na mambo makubwa mawili. Kwanza, kupungua kwa gharama za tozo ambazo zililalamikiwa sana na miamala ya simu, lakini cha pili ni kupanda kwa bei ya mafuta kwa mikoa mbalimbali ikiwemo petroli, diesel pamoja na mafuta ya taa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Loskoli Babas, nipo katika viwanja vya stendi kuu ya mkoa wa Arusha ya mabasi hii, nikitaka kuzungumza na wadau mbalimbali wanaohusiana na masuala ya usafirishaji, lakini pia Watanzania wanaoguswa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya mafuta. Niko na Saidi Hango ambaye yeye ni mfanyabiashara mdogo wa kahawa na likasusu, vyovyote vile ambavyo unaweza ukaviita wewe. Saidi, wewe ni muuza kahawa, kupanda kwa bei ya mafuta kunaathiri vipi biashara yako?
Ndio. Kikubwa kila mtu ambaye anaishi kwenye miji ni mdau wa sekta ya uchukuzi. Kwa hivyo tunashiriki katika kutumia vyombo hivi vya moto ambavyo vinatumia mafuta ikiwemo pikipiki, magari, hususan magari ya public, kwa maana daladala, mabasi makubwa yaendayo mikoani na aina nyingine za usafiri kama bajaji. Kikubwa inaleta adha kwa wananchi. Kwa mfano, yapo maeneo ambayo kiunadharia ukiangalia ni pembezoni mwa miji. Sasa katika mzunguko wa kila siku wa wenzetu wa daladala, maana yake wakati mwingine umbali huu huwa wanategemea mafuta. Kwa hiyo kama wanategemea mafuta na mafuta yamepanda bei, sisi ambao ni wasafiri moja kwa moja lazima wale mabwana wakati mwingine kama tulikuwa tuna tahafifi kidogo, basi wanagoma, lazima wasimamie ile bei ambayo wao wanaona inawalipa. Lakini kingine kikubwa pia kwa usafiri kama bajaji na bodaboda na teksi, lazima gharama yake inapanda, na ndio uhalisia. Kikubwa mamlaka zile ambazo zinadhibiti viwango vya nauli hususan kwa mabasi ya umma, nao waangalie kwa umakini jambo hili. Sasa kiunadharia wao wanaweza wakakomaa tu kwamba bei ziendelee kuwa zile zile, lakini hali hii inamwathiri mtumiaji, lakini pia inamwathiri mmiliki wa chombo cha moto. Kikubwa ni kwamba wizara yetu ya nishati, mafuta yapo sehemu ya nishati, na mamlaka zinazodhibiti swala zima la mafuta ziwe makini mno. Tanzania ni moja ya nchi yenye neema ya kuwa na uwanda mpana wa bahari. Kwa hiyo meli za aina yoyote zinaweza kutia nanga katika pwani za nchi hii, na stoku yoyote ya mafuta inaweza kuhifadhiwa kama kunakuwa kuna umakini juu ya swala zima linalohusu mafuta. Kwa hiyo hii asintofahamu, leo mafuta yanapanda, kesho yanashuka, bado inaonekana kuna urasimu katika sekta hii ya mamlaka zinazohusika juu ya mafuta. Kikubwa ni kwamba naamini kabisa hakuna linaloshindikana, kwa kuwa mafuta ni biashara na yanahitajika kila siku. Kilichopo tu ni mfumo haujaweza kuwa madhubuti kudhibiti hali ya mara kwa mara. Lakini wakati mwingine unakuta hata si sababu kuu, kwa maana kupanda pipa la mafuta kwenye soko la dunia. Wakati mwingine unakuta tu ni mamlaka zetu za ndani hizi hazina umakini juu ya mambo hayo. Tumeshuhudia kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wenzetu wa Tunduma kule ambapo ni mpakani mwa Zambia na Tanzania, kuna wakati juzi hapa wameonekana baadhi ya watu wakienda kuchukua mafuta nchi jirani, ambapo ukiangalia kijiografia watu hawa mafuta yanapitia Tanzania kwa kuwa ndo tu na bandari katika ukanda huu yenye kuweza kufikika kwenye maeneo yao kiurahisi. Kwa hiyo kinachoonekana kama wanaweza kwenda kuchukua mafuta ambayo yanapitia hapa kwa bei nafuu watumiaji hao wadogo wadogo, kikubwa tu ni urasimu kwenye mamlaka hizi zenye kudhibiti milipuko ya bei ya mafuta na mwenendo mzima wa uhakika wa mafuta. Kwa hiyo wizara inayohusika na dhamana hii ilichukulia jambo hili kwa umakini mkubwa, kwa kuwa tunapojadili swala la mafuta tunagusa mabasi, tunagusa masemitrela na nyenzo nyingine ambazo ni moja ya msingi au kiunganishi muhimu katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo serikali itazame hili.
Kuna hoja mbili ambazo nataka uzitilie mkazo kwa maana uzifafanue vizuri. Ya kwanza, umezungumzia habari ya mabadiliko ya soko la dunia kwa maana ya mapipa ujazo kwa viwango hivyo, kwamba wewe umeona kama sio sababu ya msingi sana ya kubadilisha hizi bei, Lakini cha pili ukahusisha namna ambavyo wataalamu wetu wanaweza wakaisaidia nchi kwa maana ya kuhifadhi au kuweka utaratibu ambao unawezesha kwa kiasi kikubwa na bandari tulizonazo kuwa na akiba ya mafuta. Tukianza na hilo la kwanza la mabadiliko ya soko la dunia, kwako umeona kama sio sababu ya msingi na mara nyingi ndio imekuwa sababu kuu ya wanaobadilisha bei hizi kutujuza au kuwaeleza wananchi. Kwa nini wewe umeona sio sababu ya msingi?
Kikubwa ukijaribu kuangalia kwenye kikokotoo cha gharama ya mafuta, hususan kwenye kitu kinachoitwa risiti hizi ambazo ni za mamlaka ya mapato, huwa wanaainisha kikokotoo kile cha namna makato ya mafuta yanavyokwenda. Sababu ya kwanza ni serikali iangalie ahueni. Hii ni nyenzo ambayo inaweza ikawa inasababisha serikali kupata mapato kwenye vyanzo vingine vya mapato. Kwa hiyo waondoe baadhi ya tozo zisizokuwa za lazima kwenye mafuta na sekta ya uchukuzi kwa ujumla. Lakini kingine pia, moja ya kitu ambacho kinaweza kusababisha sisi kama nchi tusiweze kuingia kwenye misuguano ya mara kwa mara ya kupanda kwa mafuta ni kuwa na stoku ya mafuta tu. Hivi juzi tu tayari tumeona kuna mchakato ambaye unaenda kwa mwendo wa konokono, kwa maana mafuta yale ambayo yatachimbwa Uganda kule Hoima na kuja kusafirishwa katika bandari ya Tanga. Lakini pia moja ya mambo ambayo katika maelezo tumepewa na wizara ni kwamba yatachujwa pia yale ya matumizi ya ndani katika mkoa wa Tanga ule kwa ajili ya matumizi ya Tanzania na Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo pia tunapozungumzia michakato, maana yake jambo hili lazima serikali itilie mkazo, isiwe ni story tu kwamba tutaendelea, tupo kwenye mchakato, tumetiliana saini. Mafuta ni moja ya nyenzo muhimu na serikali ilitazame ili kwa umakini mkubwa, na haya maoni yangu niliyoyatoa wanaweza wakachukua kama ni maoni ya kuweza kulishughulikia jambo hilo.
Kipi kifanyike sasa ili lisijirudie labda, au likijirudia liwe na picha tofauti ambayo inajitofautisha na miezi iliyopita? Maana picha imekuwa ni ile ile ndani ya miezi miwili sasa mafuta yamepanda kwa kiasi hichi.
Mambo makubwa matatu. La kwanza, serikali iangalie namna ya kuondoa kodi ambazo ni za kirasimu ndani ya sekta ya mafuta. Pili, jambo ambalo ni kubwa, uhakika wa stoku ya mafuta katika bandari zetu na katika visima mbalimbali ambavyo vinahusiana na mafuta. Lakini la tatu ni kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba kunakuwa kuna udhibiti wa mara kwa mara ya mafuta ambayo yapo katika watu binafsi kama masheli na kadhalika.
Anaitwa Saidi Hango, yeye ni mfanyabiashara mdogo anahusiana na masuala ya kupika likasusu, kahawa, vyovyote utakavyoita, ambaye yeye tayari katoa maoni yake. Je, wengine wanasema nini juu ya mabadiliko haya ya kupanda kwa bei ya mafuta? Kwa Arusha imefika karibia 2500 na pointi fulani hivi, lakini pia mikoa mingine bei zinatofautiana kutokana na maeneo ya huko. Utaweza kutujuza hapo chini kwenye komenti yako, huko uliko mafuta yanauzwa kiasi gani kwa siku ya leo?